Hello Tanzania, mambo vipi? Kwa majina naitwa Yusta Paul, ni Mtanzania lakini kwa sasa naishi Germany. Napenda kuifuatilia Mkoi TV Online kwa sababu Mkoi TV Online ni channel pekee inaweka simulizi ya maisha ya watu, lakini pia simulizi ambazo zinafundisha. So please tembelea Mkoi TV Online na usisahau kushare, kucomment, na ili uwe wa kwanza kupata matukio usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Kutokana na maudhui ya simulizi hii, naomba hifadhi ya jina langu. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Babangu na mamangu, mamangu ni mtu wa Bukoba, babangu ni Mzigua, mtu wa Tanga.
Miaka yako?
Na miaka 31. Asante sana mwandishi, nashukuru sana ripoti, maana hili ninalotaka kuja kulisema hapa nahisi najua litawakwaza wengi, ila litawafundisha na wengine na litatoa funzo kwa wale wengine ambao wanapitia magumu kama ya kwangu ambayo nilipitia nikiwa mdogo mpaka kufikia hapa, na labda kwa namna moja ama nyingine walishindwa kulitatua kwa kuogopa labda vile vitisho au mambo mengine ambayo waliwafanyia wale watu. Ila naomba atakayesikiza stori hii ajifunze ili na yeye awe strong na awe na anajiamini kwamba nikienda kufanya hili tukio au nikienda kusema hili kitu, kutoa ripoti, nitasaidiwa na ule mtu atatiwa hatiani ili wengine wajifunze. Asante mwandishi. Mimi kama nilivyokuambia ni mzaliwa wa Mwanza, ila sio mtu wa Mwanza, ila nimezaliwa Mwanza. Ni mtoto wa kwanza katika watoto wanne. Na kwetu sisi wote watatu ni wa kike na wa mwisho ni wa kiume.
Endelea.
Maisha ambayo niliyapitia sio kwamba ni mazuri sana, yanahuzunisha na yanaumiza. Mwanza nilikuwa nakaa na babangu mzazi. Nilikuwa nakaa na babangu mzazi na nilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu wa madini. Alikuwa ana biashara zake za madini na vile vile nilikuwa ni mtu wa kusafiri safiri. Alikuwa na biashara kubwa tu. Alikuwa anajulikana sana pale Mwanza mjini. Ni mfanyabiashara mkubwa tu. Pale Mwanza alikuwa na dada yake ambaye alikuwa anaishi pale na alikuwa anafanya kazi pale na alikuwa ni mwalimu. Mimi kipindi naishi na mama yangu alikuja kunichukua baba kwa sababu nilikuwa nampenda sana babangu kuongozana naye, na yeye alikuwa ananipenda kwa sababu ndo binti yake wa kwanza. Kwa hiyo nikawa naishi na babangu pale Mwanza, akawa ananiacha kwa dada yake ambaye ndo shangazi yangu. Mazingira ni mazuri, na kipindi hiko nilikuwa na miaka 6, 5 kwenda 6. Baada ya maisha kuwa yamekuwa sio mazuri sana au nini, akaja mama yangu kuja kunichukua. Yeye mama yangu alikuwa anakaa Dar. Akaja kunichukua kwa kigezo kwamba ampunguzie mzigo shangazi yangu nikakae naye Dar kwa sababu yeye yuko peke yake na bado hajapata mtoto. Na Dar kule alikuwa anakaa na baba. Kwa hiyo akaongea na baba yangu na baba yangu akakubali kweli, tukachukuana mpaka Dar. Kigezo cha kuja kuishi Dar ndo chanzo cha matatizo yangu na matatizo makubwa yaliyonipelekea mpaka ndoto zangu kukatika.
Ukiendelea.
Basi baada ya kuja kuishi Dar na mama, maisha yaliendelea. Nilianza darasa la kwanza shule ya msingi Madenge
Shule gani? Ambayo iko wapi?
ambayo iko Temeke. Nilisoma pale kuanzia la kwanza mpaka la saba. Kipindi niko la nne nakumbuka nilikuwa na miaka 7 hivi kwenda 8. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ndio matatizo yalianzia hapo nikiwa darasa la 4. Ninasema ni matatizo kwa sababu yalinivunja moyo, yalinikatisha ndoto zangu, yakanifanya nivuke niende sehemu nyingine ambayo sikutarajia kipindi hiko nianze safari, kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo na sielewi nini kinachoendelea. Kweli mama yangu alikuwa ni mtu wa dini sana.
Alikuwa akienda sana kwenye maombi, kanisani kukesha na kuomba. Pale nyumbani tulikuwa tunakaa watu watatu. Nilikuwa nakaa mimi, mama na baba. Kwa hiyo
Mamako mdogo sasa, iweke sawa sasa kidogo, isiwachanganye watu.
alikuwa akienda kanisani nabaki mimi na baba.
Ambaye ni babako.
Baba ni babangu mdogo. Kwa hiyo yule baba alikuwa ananichukulia mimi kama vile mimi nilikuwa namchukulia kama baba yangu kwa sababu ni mume wa mama yangu mdogo. Kwa hiyo nilikuwa namheshimu kama baba yangu. Ila yeye ile heshima haikuwa haitaki, alikuwa anataka niwe zaidi ya pale. Yaani tusiwe kama vile anavyotaka yeye kama ni ndugu. Alikuwa anataka haivunje kabisa na aliivunja kiukweli. Kwa sababu kipindi mama alikuwa akienda kwenye maombi, nikibaki mimi na yeye. Na nakumbuka siku ya kwanza alienda huko kwenye matembezi yake, akarudi usiku saa 5. Akanikuta nimeshalala. Nikaamka nikamfungulia, nikampakulia chakula, nikaenda kulala. Nimelala ndani nikamsikia ananigongea. Naomba unipe funguo. Nikamwambia funguo yuko huko nje kwenye mlango. Akaniambia kuna funguo ya dharura iko ndani kwako kwenye chumba chako. Kwa kuwa namheshimu nikaamka kitandani nikaenda kumfungulia mlango. Kumfungulia mlango, kile kitendo cha kumfungulia mlango akasukuma mlango, akanishika, akanifunga mikono na miguu, akanitupa kitandani. Nikamuuliza, baba, mbona unanifanyia hivi? Kuna kosa nimelifanya? Akaniambia hapana, hakuna kosa ambalo umelifanya, ila tunataka tutengeneze mazingira na wewe uijue dunia ilivyo. Nikamuuliza dunia ipi? Subiri nitakuonyesha dunia ilivyo. Akavua nguo, akanishika miguu, akanifunga mdomo, akaniambia nikipiga kelele ananikata ulimi nisiongee maisha. Akaniwekea kitu pembeni, akaniingilia kinyume. Na aliniumiza sana kwa sababu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza, hafu bado nilikuwa bado mdogo. Kipindi hiko ndo kwanza niko la 4. Yaani ninavyosema ni mdogo, ndugu mwandishi, nilikuwa ni mdogo kweli. Ndugu mwandishi, ninavyosema maumivu ni makali sana, ni makali mno. Kwa wanawake wenzangu ambao labda wameshapitia mambo kama hayo, au kwa wasichana ambao labda wanaanza mahusiano kwa mara ya kwanza, wanavyokuwa wanafanya lile tendo na mtu wao, kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza, yale maumivu anayoyasikia sasa mimi ni zaidi ya mara mbili yake. Yaani niseme maumivu hata yanafikia mpaka maumivu ya kuzaa wakati wa kujifungua, maumivu unavyoyasikia ndio yale ambayo nilikuwa nayasikia pale. Aliniumiza sana, nilitoka sana damu, nilivuja mno damu. Ila yeye hilo alikuwa alijali, alichokuwa anajali yeye amalize haja zake, aendelee na maisha yake. Kweli alifanikisha, akafanya tendo lile, akamaliza. Akaniambia ukimwambia mama yako mdogo na kukata miguu hiyo na kukata na ulimi huo, usiongee maisha na usitembee maisha. Akaondoka, nikabaki mle ndani nalia, maumivu makali. Yaani ni makali mpaka nilikuwa nashindwa kukaa wala kusimama. Yaani maumivu ni makali mno. Makali mwandishi, hata nikisema nikikumbuka yale maumivu inaniuma. Sababu nilikuwa namchukulia kama baba yangu, lakini kumbe yeye alikuwa anachukulia kivingine. Alininyanyasa kwanza, kwani alininyanyasa sana kijinsia, sio siri. Maisha yaliendelea. Asubuhi nikaamka na maumivu yale, natembea kama vile yani sijui miguu yani haiendi, najiburuza. Kwa sababu pale kitandani nilikuwa natoka natambaa. Kutoka pale chumbani mpaka sebuleni nilikuwa natambaa kama mtoto. Yule baba akaniambia kwamba nitakuchukulia dawa za maumivu ili maumivu yasiendelee, majirani wasijue. Alienda asubuhi, mchana akarudi na vidonge. Kipindi hiko mimi nilikuwa sivijui vinaitwaje. Ila kwa sasa hivi baada ya kuvijua zilikuwa ni Flagyl nani diclofenac. Akanipa akaniambia meza, utajisikia vizuri. Afu endelee na kazi zako na usimwambie mtu yoyote. Akiingia mtu yoyote jirani, jikaze, tembea kama kawaida, au mwambie labda ulidondoka au vitu vingine, ila usiseme. Nikija kusikia unazijua kazi zangu, nitakufanya kitu kibaya. Kweli nikanyamaza, nikala zile dawa, nikalala. Kumbe zile dawa ukinywa at least zinakupunguzia maumivu na unapata usingizi angalau. Nikawa nimelala, mchana jioni ikafika, nikapika, akarudi, akala, akalala. Ikapita kama siku mbili hivi. Mama akawa amerudi, akaniuliza mbona unatembea hivyo? Nikamwambia nimeumia mguuni. Umeumia au wamekufanya huko wanaokufanya huko vijana wa mitaani? Nikamwambia hapana, shauri yako, kama utakuwa wamekufanya huko utajua mwenyewe. Kiukweli nilijikaza, nilikuwa nataka nilie lakini nikajikaza na sikutaka kumwambia.
Basi maisha kaenda, siku ya kwanza tena ya pili ya tatu, mama akaondoka tena kwenye maombi, nikabaki tena na baba. Siku hiyo alikuja usiku na viroba viwili. Kwa kawaida walikuwa na vita viroba vya nini hivi vya gongo sijui konyagi. Kipindi hicho mimi nilikuwa sivijui kwa sababu nilikuwa bado ni mtoto. Akaja navyo, akamimina kwenye glasi, akaniambia kunywa, hii ni dawa itakusaidia, maumivu yataisha kabisa. Kweli nikanywa. Nilivyokunywa, japo kweli ilikuwa ni chungu, lakini nilijikaza kwa sababu ameniambia ni dawa, mimi nikanywa. Baada ya kunywa nikaanza kusikia kizunguzungu, usingizi, nikapitwa na usingizi, nikalala, nikawa sijielewi. Kuja kuamka asubuhi nikakuta kaniingilia tena. Maumivu yakaendelea tena, kama vile katonesha kidonda. Maumivu yakaanza tena. Akaniambiaje, kuanzia leo wewe ni mke wangu mdogo. Sababu mimi ndo nimekuvunja usichana wako na mimi ndo mtu wako. Sitokuruhusu mtu mwingine akuguse, wewe ndo mke wangu mdogo, na ukimwambia mama wako na kuchinja, yani nimeshakwambia na kuchinja, unajua kazi zangu. Ikumbukwe hapo babangu huyu alikuwa na kazi za ajabu, hatari hatari, yani maana nikisema za ajabu za hatari, ni za hatari kweli. Sababu alikuwa anajishughulisha na mambo ya kuuza madawa. Alikuwa anauza madawa ya kulevya na alikuwa ananunua mirungi huko sijui Kenya huko, anapitia boda, anavileta pale mjini hapa Dar, anauza kwa watu wake anaowajua yeye. Nakumbuka hapa Dar alikuwa na kazi nyingine ya tofauti, yani kujizugisha ni watu wasimshtukie. Na hiyo kazi ilikuwa ni ya kuuza magazeti. Alikuwa anauza magazeti ili watu wengine wasijue kwamba yeye ni mfanyabiashara wa kazi gani, hela anazipata pataje. Lakini kazi yake kubwa sana ilikuwa ni hiyo, na alikuwa na magenge mengi sana, kwa sababu unajua hizi kazi hizi ukiwa unafanya kazi hizo lazima uwe na wauni wa kutosha na magenge lazima uwe nayo mengi ya kutosha. Kwa hiyo alikuwa akinitishia hivyo, nilikuwa najua fika kwamba nikifanya ubishi au nikibisha lazima kitanipata cha kunipata. Kwa sababu saa nyingine wale watu wake walikuwa wanakuja mle ndani wanafanya mahesabu yao nje huko, au wengine wanaingia chumbani huko kwenye chumba chao wanapeana vitu vyao, ukitoka pale kama vile uwaone. Wana wakija mle ndani kama wamevaa suti fulani hivi na gari wanapaki nje, wanaingia ndani, anawapa mzigo, wanampa hela, wanaondoka. Kwa hiyo alikuwa ananionyesha kabisa, unaona kazi anazozifanya, ananitishia kabisa, ananionyesha kabisa, nikwambia nitakuchinja. Kwa hiyo uwe siri, uwe na siri. Basi nikaa na siri kweli. Nakumbuka niko la tano, niko shuleni kwanza. Kuna mwalimu mmoja alikuwa ananipenda sana, alikuwa ni mwalimu wa hisabati. Akaniuliza, mbona unatembea hivyo mwanangu? Nikamwambia hamna, mguu unaniuma. Akamwambia kama unakuuma, ngoja tuone tukufunge dawa. Nikamwambia hapana, unaniuma nani kwa ndani? Akasema hata mimi ni mtu mzima naelewa. Wewe mguu haukuumi, kuna kitu kimekufika. Akawaita walimu wenzao wa kike, akanishika kwa nguvu, akaniingiza ofisini. Wakaanza kunioji. Unaumwa nini wewe? Nikamwambia hapana mwalimu, mimi siumwi. Mbona siku hizi darasani unalalalala, una mawazo, unalia, saa nyingine unajitenga, una matatizo gani? Nikamwambia hapana mwalimu, mimi nipo sawa. Akasema hapana. Wakampigia simu mama yangu mdogo, njoo shuleni mwanao ana matatizo. Akaja. Kufika shuleni wakamuuliza, huyu mtoto wako mbona anatembea hivi, ana matatizo gani? Ule mama akaniuliza mimi, mama yangu akaniuliza, mwanangu una nini? Nikamwambia hapana mama, mimi niko vizuri. Kuna kitu wewe, sio bure. Ikabidi nijikaze, ila sasa kwa sababu nilikuwa nishabanwa, ikabidi tu niseme. Nikamwambia ni kweli mama, mimi naumwa. Unaumwa nini? Huku sehemu zangu za siri zinaniuma sana, zinavuta, alafu muda wote zinavuja maji maji, kwa nini? Nikamwambia babangu mimi, babangu mdogo ananifanyia kitendo cha ukatili sana. Mama yangu akashtuka. Babako mdogo yupi? Kaambia tunaokaa naye. Hapana, unamsingizia. Akawaambia mwalimu, akaambia wale walimu, huyu mtoto ni muongo, anamsingizia. Atakuwa mambo yake anafanya nje, anamsingizia mume wangu. Wakanichukua pale, wakaanza kunipima pale, akasema kweli huyu anaingiliwa. Unaona huu uchafu unaotoka. Kwa sababu nilikuwa mdogo, kwa hiyo nilikuwa sijui yani kujisafisha, da kujitoa nini, yani hivyo. Kwa hiyo jinsi alivyokuja kunipima wakajua kweli huyu mtu anafanywa hichi kitendo. Basi ile kesi ikaenda polisi.
Baba akaitwa akakataa kata kata, akasema mimi hicho kitendo sijawahi kumfanyia, kwanza namheshimu, ni mtoto wangu, namhudumia vizuri, namnunulia vitu vya shule, nampenda sana kama mwanangu, kwa nini nifanyie kitu kama hicho? Ikumbukwe kipindi hicho mama yangu mdogo alikuwa ana mimba, na baada ya kwenda polisi, zile kaeka za polisi hapa na pale, mimba ikaja ikaharibika. Kwa hiyo akaja akakosa mtoto. Basi kesi ikaenda, wakabidi wampigie simu babangu Mwanza aje huku ili kujua hii kesi inaendaendaje. Baba baada ya kuambiwa vile, baba akasema basi nipo njiani nakuja, kwa sababu nilikuwa kwenye mihangaiko yangu, ngoja nifanye mpango nije. Basi kipindi sasa najiandaa baba kuja, yule babangu mdogo akatafuta mtu. Ikumbukwe alitafutwa mtu na huyo baba na baba yangu mdogo, lakini ninavyohisi alikuwa ni teja. Na ni teja kweli, kwa sababu akili zake zenyewe zilikuwa ni anazijua yeye mwenyewe, labda ule ungo ushamwathiri au vipi. Akampa hela, akamuonga hela, akamwambia kwamba nakupa hii kesi, jifanye wewe ndio ulimfanyia hichi kitendo huyu mtoto, alafu nitahudumia familia yako na wewe huko jela utaishi maisha mazuri. Nasema hapo ni teja kwa sababu, niseme teja kwa sababu gani? Mtu mwenye akili zake timamu huwezi ukaambiwa hivyo na ukakubali, afu ukaambiwa kwamba ukienda jela utaishi maisha mazuri, kakati kile kitendo tu cha kuambiwa kwamba umebaka tayari ni kitendo cha unyama na cha mauaji. Kwa hiyo kama ukienda kushtakiwa ni kitendo cha kuuliwa kabisa. Na nilimuonea huruma kwa sababu hakujua kama ile kesi itakuja kuwa kubwa. Yeye alichukulia tu kwamba ni simple tu, nitamalizika kiundugu huko. Kwa hiyo hakujua kwamba akienda kule atafungwa miaka 30, na hakujua kwamba hii kesi itakuja kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa tamaa zake za hela na zile unga za anapewa na baba mdogo, akachukuliwa tu simple, basi akakubali. Ikumbukwe baada ya kutoka kwa mama mdogo, wale wakina walimu wakanichukua, wakaambia utabidi ukakae kwa rafiki yako, usiende kukaa kwa mama yako tena. Kakae kwa rafiki yake na mama yako huku unamsubiri baba yako anakuja. Nikamwambia sawa. Kweli nikaenda kukaa kwa mama, kwa rafiki yake na mama, nikaanza kuishi kule. Natoka kule nenda shule, huku kesi nasubiriwa baba aje tupeleke kesi mahakamani. Kuna siku alipigiwa simu mama huyo rafiki yake na mama kwamba mwambie huyo mtoto aje afuate nguo zake kabla baba yake hajaja. Najua akija baba yake hataweza kuja kufuata hizi nguo, watagombana. Huyo rafiki yake akaniambiaje, basi ngoja nije naye. Mama mdogo akasema a, aje peke yake, kwani anakaa sana sana, kuja tu kuzichukua na kuondoka. Kweli mimi nikaenda, akanipa nauli, nikaenda kwa mama, nikaenda kuzifuata. Kufika nyumbani nikamkuta mama hayupo, nikamkuta tu baba. Baba akaniambia ingia ndani kachukue nguo zako kwenye chumba chako uondoke. Kumbe alikuwa ameshamtega yule kijana mwenye bangi huyo. Naingia chumbani, niko natafuta nguo, nikashtukia tu mlango umefunguliwa, yule kaka kaingia. Vu! Yule kaka kaingia, akanipiga mtama, akanifunga mdomo, akanitupa kitandani. Akaniambia haiwezekani, lazima nikifanye hichi kitendo. Mimi naenda kukaa jela huko kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya hela. Mimi napenda sana hela, lazima na mimi nifanye. Yaani kama vile kachanganyikiwa fulani hivi, akanishika mdomo, huyo teja.
Huyo teja.
Akanishika mdomo, akanishika miguu, akanikamata kwa nguvu, kwa sababu mateja na wenyewe wanakuwa na nguvu sana, labda sio kwa sababu ya zile dawa zilikuwa, nilishindwa hata kukurupuka. Akanishika kwa nguvu, akavua nguo, akaanza kuniingilia. Kumbe kipindi anafanya ile tendo, baba mdogo akakimbia nje akaenda kuita majirani, kama vile ushuhuda, ni kupoteza ushahidi. Jamani, njooni watu, kuna teja nimemkuta ndani anamfanyia kitu kibaya mwanangu, jamani jamani. Watu wakaingia mle ndani wakamkuta kwa yule kaka yule yuko juu anafanyia hicho kitendo, akamtoa kwa nguvu, akaanza kumpiga. Baada kidogo akapiga simu polisi, polisi wakaja wakamkamata. Kuna polisi mmoja alikuwa anajuana na babangu. Kwa hiyo akaanza ndio huyu mtu wenyewe, akamwambia ndio huyu, ndio huyu, huyu ndio anafanya hicho kitendo. Mimi kumbe nilikuwa sipo, anavunja, anaruka ukuta, anaingia ndani humu, anamfanyia binti yangu kwa sababu anajua anakaa peke yake, nilikuwa sipo. Basi yule kaka akakamatwa, akapelekwa polisi.
Unakumbuka alipigwa kitu gani?
Ilikuwa cha ng'ombe.
Okay.
Basi mimi nikarudi kwa rafiki yake na mama, nikakaa. Baba akaja akafika kesho yake. Kufika kesi ikaanza kunguruma.
Nakumbuka kipindi hiko mahakama alikuwa karibu na polisi Chang'ombe pale nyuma makaburi kwa mbele kama unaenda uwanja wa Taifa ule. Najua watu wa zamani wanaikumbuka sana ile mahakama ilikuwa maeneo yale. Basi tukaenda pale, nikasimamishwa kizimbani. Kabla sijaenda kusimamishwa, baba mdogo alikuwa akiniangalia usoni ananipa ishara ni kama vile nimtaje. Afu ananipa ishara kwa kunitishia kwamba ananionyesha kuna zile ishara fulani hivi ukiziona kama unajua mtu huyu anamaanisha hivi, ananionyesha kwamba ukifanya hivi na kufanyia hivi. Unajua kazi zangu ninazozifanya, fanya kama nilivyokuelekeza. Na mimi na utoto wangu sijui, naomba tu Mungu anisamee kwa hili nililofanya kwa yule kaka. Nikakubali, nikasema ndio huyu ndo alifanyia hicho kitendo. Basi kesi ikaisha, yule kaka akahukumiwa maisha, kifungo cha maisha kutoka 2002 mpaka wa leo hii. Yule kaka yuko mabusu.
Na yuko jela, yuko mahabusu, shahukumiwa?
Yuko jela. Kwa hiyo ina maana kwamba alishika kesi ambayo haimuhusu kutokana na tamaa na kutokana na nguvu alikuwa nazo babangu mdogo.
Pole sana. Kwa hiyo baada ya hilo tukio, labda maisha yako yaliendeleaje ya shule na halikadhalika?
Baada ya hilo tukio nilirudi kwa rafiki yangu, baba akasema kwa sababu unasoma huko yani process za kukuhamisha mpaka urudi Mwanza, bora tu umalize shule huku huku afu utarudi, ukishamaliza la saba utarudi Mwanza uje uendelee na sekondari. Kwa hiyo maliza kwanza, endelea kukaa na hapo kwa rafiki yake na mamako, uendelee kukaa, ukishamaliza nitafanya process urudi Mwanza uje ukae na mimi na shangazi yako. Nikamwambia sawa. Baba akarudi Mwanza. Kipindi anarudi Mwanza akapata ajali. Ile ajali ilitokea Dodoma. Ile ajali ilimfanya akapata stroke upande wa mguuni huku, na akawa haongei kabisa, anakuona kabisa, mnaangaliana kabisa, lakini haongei, yaani hafanyi kitu chochote kile. Basi akapata hiyo ajali, akapelekwa Bugando, hospitali ya rufaa ya Bugando ya Mwanza, ndio mpaka kwa akawa anahudumiwa na shangazi yangu ambaye ndo dada yake. Mama yangu akapata taarifa, akaja Mwanza, akaanza kumuuguza mume wake. Mimi kipindi hiko nipo huku, nikaa naenda Mwanza namuona baba, narudi tena huku kuendelea na shule. Naenda Mwanza namuona baba, narudi huku naendelea na shule. Naingia form 1. Form 1 ndo mtoto rafiki yake na mama akafariki. Alikuwa na ugonjwa wa figo, sijui nilikuwa naishi naye.
Yule ambaye ulikuwa unaishi naye,
Baada ya kufariki, mama mdogo akaniambia kwa nini usije kukaa huku? Njoo tu kae kwa sababu huna pa kwenda, babako anaumwa, haeleweki anakufa lini.
mama kwa mdogo yule ambaye
Ambaye ndo mume wake ndo alikuwa anafanya hivyo vitendo vibaya kwangu.
mumewe.
Kwa hiyo akaniambia njoo tu ukae, utavumilia tu maisha ya huku. Kwa sababu aliyekuwa anakufanyia hicho kitendo kashafungwa, utakuwa huru, wewe njoo tu tukae. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, babako mwenyewe ndo anaumwa hivyo, hajulikani anakufa lini. Mama yako ndo hivyo, hana mbele wala nyuma, wewe tu njoo tu tukae huku uendelee na shule. Kweli nikarudi kwa mama mdogo nikaendelea na shule. Ikumbuke hapo nilikuwa nasoma shule ya sekondari Kibasila. Nikaingia form 2. Baada ya kuingia form 2 ikatumwa taarifa kwamba baba amepoteza kumbukumbu, yani hamkumbuki mtu yoyote yule. Na huu upande mwingine huu na wenyewe haufanyi kazi, yani anyanyuki mpaka anyanyuliwe. Basi baba mdogo akasema kwa sababu wewe hauwezi wewe kukaa na babako na unanitegemea mimi, itabidi nikuozeshe. Nikamwambia kwa nini uniozeshe wakati nasubiria majibu yangu ya form ngapi, ya form 2. Mimi sina hela kwenda kuendeleza kukusomesha, babako mwenyewe ndo kama hivyo, wewe nikuozeshe. Mimi nikafikiria labda anaongea kama vile masiara au nini. Kweli kumbe akaenda kumtafuta mtu anajuana wao wenyewe, sijui alimtoa wapi, ni rafiki yake, sijui ni jirani, mimi sijui. Tumekaa nyumbani, nakumbuka ilikuwa 2007. Nipo pale nyumbani, ama no, ilikuwa 2006. Nipo pale nyumbani akaja wageni kwamba tumekuja kutoa barua, binti yenu, binti yako nataka tumuoe. Mama mdogo akauliza, Mnataka huyu anataka kumuoa, huyu anamjua? Akaniuliza mimi, wewe unamjua mwanaume? Nikamwambia mbona simjui mama. Unajua na wameonana vichochoroni huko, wamepanga issue waje ku. Basi haina shida, hata hivyo na shida na hela. Mama mdogo anasema. Basi posa ikatolewa.
Shilingi ukumbuke.
Nakumbuka ilikuwa 450,000. Hela ikatolewa, kila kitu mahali, kila kitu. Yaani vitu vilienda haraka haraka kama vile vimepangwa yani. Sikujua kwa nini vimeenda haraka haraka. Nilikuja kugundua baadaye, baada ya kuishi na yule mwanaume ndio alikuja kuniambia kwa nini vilienda haraka haraka vile.
Kwa sababu ilikuwa nini?
Basi nilivyokuja kumuuliza kwa nini vilienda haraka haraka, kumbe yule mtu alishikwa na baba, wakaenda kumtishia kwa sababu baba yeye na magenge. Yaani alikuwa na magenge. Ndugu mwandishi ni uni kwa sababu yeye alikuwa na biashara hiyo haramu, hiyo biashara ya kuuza madawa kulevya, sijui mirungi, sijui bangi. Yaani kwa hiyo yeye alikuwa anajulikana na watu wengi. Kwa hiyo alikuwa akikwambia nitakufanyia kitu fulani, kama hujafanya hicho kitu, bora tu kamuwahi ukamwombe msamaha. Akisema jioni ya leo wewe ufiki, ujue ufiki kweli. Basi kwa hiyo kumbe alimshika yule baba wa watu, wakamtishia kwamba tutaizuru familia yako na wewe mwenyewe tutakufanyia kitu kibaya. Cha msingi ninavyokuambia muoe huyu binti, muoe. Kweli kumbe alifanyia hicho kitu, ndio maana alifanya haraka haraka, mara posa, yani posa imetolewa leo, kesho na kesho kutwa naambiwa twende tukaishi wote bila ndoa bila nini. Na mimi nikafuata bendera ya upepo, kwa sababu sielewi na ninachoambiwa fanya hivi na mimi nafanya. Nikaenda kuishi na yule kaka. Nakumbuka 2007 nikashika mimba ya mtoto wangu wa kwanza. Nikazaa mtoto wangu wa kwanza alikuwa ni wa kiume. Ndio nikawa nimeishia hapo. Nilikuwa na ndoto kubwa ndugu mwandishi. Nilikuwa nataka niwe mtu mkubwa, nisaidie familia yangu, niwasaidie wadogo zangu. Na ndoto yangu toka naanza shule ya msingi mpaka nafika sekondari, nilikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari. Nilikuwa nataka niwe na mwandishi wa habari, niwe mtu mkubwa, nijulikane, niwasaidie ndugu zangu na jamii kwa ujumla inayonizunguka. Lakini ndio ikaja ikakatika hivyo, na alikuja kuivunja ni ndugu yangu, ni babangu mdogo. Tuseme ni ndugu maana tayari kashaingia kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo ni upande wa ndugu. Baada ya kuolewa nikapata mtoto wa kiume. Kweli maisha kaenda. Sema ule baba nilikuwa naishi naye tu kwa sababu alilazimishwa. Hakunipenda hata kidogo. Hakunipenda kabisa. Maisha yale yalikuwa ni magumu sana ambayo nilikuwa naishi naye. Moja kwa moja maisha ambayo tulikuwa naishi naye kwa sababu alikuwa hanipendi. Alifanya kama vile kunikomoa, akanizalisha watoto ni haraka haraka watatu. Yaani haraka haraka, ni jinsi tulivyopanga, ni tuseme walivyopangika ni haraka haraka. Na ukizingatia yeye ndiye alikuwa hatuendani na alikuwa hanipendi na alilazimishwa. Basi tukaja tena tukahamishiwa Mwanza kikazi kwa sababu yeye alisomea ualimu. Tukahamishiwa Mwanza akapata ajira. Na nashukuru kwa sababu tulivyohamishwa Mwanza nikaa karibu sana na baba yangu. Nilikuwa natoka kwangu naenda kumuona baba hospitalini Bugando, narudi tena kwangu. Hivyo hivyo. Yule mwanaume akaa anachukia kwa nini naondoka kwenda kumuona baba. Nikirudi tu nyumbani kipigo. Yaani nafungwa kamba miguu na mikono, napigwa sana, napigwa mno. Mpaka nina alama kwenye moyo ndugu mwandishi. Alama kubwa tu, nilichomwa kisu na yule baba kwa sababu nimeenda kumuona babangu. Akaambia kwa sababu hii miguu yako nakutoa hapa kwenda kumuona babako, ngoja nikuvunje hii miguu. Akachukua kisu akanichoma, nilishonwa nyuzi 6 kwenye hii donda unaliona ndugu mwandishi kwa ajili yake. Lakini avumilia yote. 2013 baba akafariki
Kutokana na ile ajali.
kutokana na ile ajali. Akafariki. Tuliumia sana. Msiba ukapelekwa, akaenda Handeni akazikwa. Mama na yeye akaenda kukaa huko. Mimi nikaendelea na maisha yangu ya ndoa. Nikaja nikapata kazi. Baada ya kusoma nikapata kazi. Ile kazi nikaa napata hela yangu najikimu naiweka, kwa sababu mwanaume nilikuwa naishi naye alikuwa hapendi maendeleo, yani yeye kazi yake yeye ni kulewa tu, ni wanawake starehe. Nikapata hela yangu, nikanunua kiwanja, nikajenga nyumba ya kwanza. Nikaja tena nikapata tena hela yangu nikajenga nyumba yangu ya pili. Nyumba yangu ya pili Nilijenga nikajenga kama helo kwa ajili ya wapangaji. Na ile nyumba nilijenga kwa ajili ya kujikimu mimi pamoja na watoto wangu. Lakini yule baba alivyoona na move akaenda kuoa mwanamke mwingine akamleta pale nyumbani. Akaniambia kwamba mimi sikuwa chaguo lake. Kwa hiyo kwa sababu sikuwa chaguo lake, haina budi aniache niendelee na maisha yangu na yeye apate chaguo ambayo alipenda yeye katika maisha yake. Akanifukuza pale nyumbani. Sikukubali kirahisi hivyo. Kwa kweli sikukubali kirahisi. Niling'ang'ana sana. Nakumbuka alikuja akaniletea mapolisi. Akanikamata, akaniweka ndani. Nilikaa ndani wiki moja.
Kisa
Yeye anavyodai yeye mimi nimevamia kwenye nyumba yake. Wakati yani anavyodai yeye mimi ni hawala yake. Alafu nimevamia nyumbani mwake na nang'ang'ania pale kukaa. Kwa hiyo kama vile anakaa vile mimi ni mwizi. Kweli mapolisi wakanikamata naye kwa sababu alikuwa na hela, nikawaonga hela. Nikakaa ndani kama wiki moja hivi. Mdogo wake kwa sababu alikuwa ananijua akaja akanitolea dhamana, akanitoa, akaniambia kwa nini usiende tu kwa mama ukaendelea na maisha yako. Nikaenda kwa mama, lakini ikumbuke naenda kwa mama nilikuwa tayari na mtoto mwingine wa tatu. Nikaenda kuishi naye kwa mama kule Tanga. Ndo maisha sasa yakaanza sasa, ndo nikaanza mama yangu akaniambia utabidi ufikirie ili uanze maisha mapya na uachane ya nyuma. Kama ulitafuta maisha ukapata watoto yakawa hivi, wewe cha msingi tu tafuta maisha mengine, maisha yaendelee. Achana naye huyo mwanaume, achana na mali, mali zipo, utapambana, utapata na maisha yataendelea. Kama nyumba zipo, zipo, watoto wako watakuja baadaye zikawasaidia, wewe tafuta ya kwako kama ya kwako. Kweli mama alivyonishauri vile, nikaamua kurudi tena Dar, nikaanza kupambana upya. Na nilivyorudi Dar kwa kweli nilikuwa natamani sana nipate, yani natamani sana kweli nipate angalau ajira ambayo nilikuwa naipenda katika maisha yangu ya uandishi wa habari. Ila sikuweza sababu uwezo wangu nao ulikuwa mdogo. Vitu ambavyo nilikuwa vyeti vyangu ambavyo nilikuwa nimesomea navyo vyenyewe vilikuwa nimeviacha huko ambako nimetoka, kwa hiyo nilishindwa. Nikapata kazi kwenye duka moja hivi la simu. Ikumbuke nilipofika hapa Dar, kulikuwa kuna mtoto wa rafiki yake yule mama ambaye nilikuwa nakaa kipindi kile nilivyoondoka kwa mama mdogo. Kwa hiyo nikakuta naye kashaanzisha maisha yake mazuri tu, ana kazi yake amepanga. Kwa hiyo akanipokea vizuri, nikatafuta kazi, nikapata kazi ya kuuza simu Kariakoo. Nilifanya kama kwa ndani ya miezi mitatu, lakini nilipata hela nzuri na mimi nikapanga chumba changu. Baada ya mwezi wa 4 yule bosi naye akafariki. Yaani kama vile sijui ilikuwa ni mkosi, sielewi. Yule bosi alivyofariki na mimi kibarua kikaota nyasi. Nikakaa nyumbani, nikaa nasikiza matangazo kwamba matangazo wanatafuta wa mawakala kwenye makampuni ya simu. Nikapata kazi kwenye kampuni moja hivi. Baada kwenda kushiriki kule, nikakutana na mwenza. Bwana mtoto huyu. Huyo mtu yupo, ndugu mwandishi. Ila tuseme nishukuru serikali, nimshukuru rais kutoka ameingia madarakani, aisee kasambaratisha kila kitu. Maana niseme ingekuwa bado yupo na anaendelea na mambo yake, tungenyanyasika wengi, na yeye na mimi angeninyanyasa mpaka sasa hivi angekuwa anaendelea kuninyanyasa. Kwa hiyo toka rais kaingia madarakani kasambaratisha kila kitu, na sijui hao wengine wako wapi, na yeye mwenyewe sijui kafia wapi, ila kwa ninavyojisikia yupo. Yupo na ana maisha magumu. Bora hata yangu mimi at least napata ugali mchana. Na yeye nahisi yani maisha aliyokuwa naye yeye nahisi hata asubuhi haioni, mchana haioni, nahisi na hiyo usiku yenyewe naenda kwa kuungaunga. Ana maisha magumu mno. Baada zile biashara zake zile za uuzaji unga zile kusambaratishwa, na nahisi ndio biashara alikuwa anaitegemea. Kwa hiyo nahisi baada ya kusambaratisha zile biashara na yeye maisha yake ndio akawa amekuwa magumu, na wale magenge yake yote akawa yamesambaratika. Wale wenzake alikuwa anawatumia na wenyewe sijui wameenda wapi, wengine wamekimbia, wengine wamekamatwa huko mahabusu huko. Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu kwake na anatangatanga tu, tuseme hivyo. Nitoe shukrani kwa rais wetu mpendwa na mkuu wa mkoa, kwa kweli umetusaidia sana. Unajua Unaweza ukatenda kitu nasema labda nadhibiti kitu fulani, kumbe unasaidia na wengine wanyonge ambao hawawezi kukufikia wewe kukuambia kwamba anapata matatizo gani. Kwa hiyo nawashukuru sana, namshukuru sana Rais, katusaidia sana kusambaratisha hawa wauza unga, ametuokoa na wengine ambao tulikuwa kwenye kipindi kigumu. Namshukuru sana rais wetu kwa kweli. Na washauri, kwanza niseme ni washauri wazazi, masuala ya kukaa mbali mbali na watoto kunasababisha matatizo kama haya ambayo yananikuta mimi. Na washauri sana wazazi, kama umepanga kufanya biashara, kama ni baba, basi kama unajua kabisa biashara zangu nazo kwenda kuzifanya huku nitakaa miaka miwili au mingapi, mchukue mke wako na watoto wako kakae nao, kuliko hivi kuhangaika, baba yuko kule, mama yuko kule, watoto wanaenda huku, wanagawanyika, mwisho wa siku unapata matatizo kama hayo. Kwa upande mwingine ambao kama kuna mwingine ambaye ana matatizo kama ya kwangu au mpaka sasa hivi anapitia hizo changamoto, anashindwa kusema labda kutokana na vitisho au anaogopa kwa sababu labda undugu, kwamba nitafanya hivi labda nitamuumiza mamangu, labda nitamuumiza fulani kwa sababu anamtegemea. Hapana, fanya kile kitu kwa sababu unajitendea wewe haki mwenyewe. Ukisema unyamaze kimya, unajinyima haki. Mimi nilifanya vile kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo na nilikuwa sielewi ni nini, na ndio maana alitumia nafasi hiyo yeye kuninyanyasa kivile, kwa sababu alikuwa anajua bado ni mdogo. Kwa wewe ambao unanisikiliza, kama kweli una tatizo kama la kwangu na unashindwa kufika sehemu husika, fika sehemu husika, jiamini, toa ripoti, usaidiwe, kwa sababu sasa hivi serikali yetu serikali yetu sasa hivi imedhibiti sana mambo. Usiogope, kwa sababu ukiogopa unaogopa labda kwa sababu labda nikienda kusema huyu mtu hatoshtakiwa kwa sababu labda ni mkubwa au anafanya biashara kubwa. Kwa sasa hivi serikali yetu haijali mtu mkubwa, haijali mtu kwamba huyu ana biashara, haijali mtu kwamba, cha msingi tu inatenda haki kwa kila mmoja, kwa mnyonge, kwa wanyonge kama sisi ambao tuna hali ya chini. Ukienda kushtaki wanakusikiliza na wanakutendea haki, kama ni haki yako unapewa haki yako na ule mtu anashtakiwa. Sio kwamba kama zamani na sasa hivi tofauti kabisa. Serikali sasa hivi, yani hata kama unatumia vibaya mitandao wanakushtaki. Sasa wewe kama umepata hilo tatizo, kuna mtu anakunyanyasa, kimbia kashtaki na utapata msaada kwa haraka.
Okay, asante sana dada, tukushukuru sana na kwa ujumbe wako.
Nashukuru sana, nakushukuru ndugu mwandishi kwa kunisikiliza na kunielewa na kunivumilia kwa hii historia yangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.